Libaseke anaipitisha kumtafuta Kapombe, mwamuzi anasema ni penalty. Mwamuzi msaidizi nambari 2 aliona tukio vyema, akamsaidia Abdi Wajih. Ismail Aidan Mesa anataka kwenda kwa mwamuzi Abdi Wajih, anamwambia achana na mimi, fanya shughuli yako ambayo imekuweka uwanjani. Ulipitisha mpira ambao mwamuzi msaidizi nambari 2 alitikisa kibendera kuashiria kwamba ametendeka madhambi. Baba Esther, Manchester United, Bruno Fernandes. Rushine anarejea yale yale ya Arusha, anawatanguliza Simba katika dakika ya 9. Wanaweka msumari mwingine Simba, goli la 49 katika msimu kwa mashabiki wa Simba. Hapa ndiko alikoanzia mauzauza mamkasa mzima, ikatengwa penalty. Rushine kama anaruka hivi akausukuma mpira kimiani, toba kutisha, ni kama alipelekwa hivi sehemu ambayo hakutaraji. 1-0, Simba wanatangulia, wanazuia tena Simba. Ura anamsogezea Mwalimu, anampangusa mtu Mwalimu. Sele ni yule yule, ni Sele Gomez, alikuwa bench, kumbe ana chuma yake moja muhimu. Goli la 9 kwenye msimu la kwake Selemani Mwalimu Abdallah, muite Gomez, anaonyesha hapa ni akili tu, hakuna namna nyingine unaweza ukasema. Clatous Magoli naye yumo, CEO Zubeda, kadhalika mwenyekiti Mangungu. Angalia lilipoanzia, akamchukua kipa akaikata na mguu wake, ikaenda kutua kwa utulivu wa hali ya juu. Angalia Sele mambo anayoyafanya, anawaadhibu Mtibwa Sugar. Elie Mpanzu huyo, na mwamuzi anasema ni foul, nje tu kidogo ya box, anaambia wewe simama pale na wewe nenda pale ili tuwe salama. Ura! The man of the magic anaonesha crown kuonesha ufalme. Anseura, tachi moja tu ya Elie Mpanzu anaimalizia vyema kabisa na kufanya kuwa assist ya 9 ya Elie Mpanzu Kibisawala. Jitu la msitu, jitu gumu. Dakika 90 anazimaliza Abdul Wajih. Mtibwa 0 Simba 3 katika touch ya mwisho ya match. Anse Arenura, angalia namna ambavyo vitu vimefanywa. Mpanzu aliachia kabla mpira hujatua kwenye.